Kuendelea kudumu katika utukufu na nguvu na uweza juu ya mambo yote katika ulimwengu huu tunaoishi, katika jinsi ya mwili na katika jinsi ya roho. Asante kwa ajili ya jioni ambayo Mungu umetupatia tuendapo kuyasikia, kuyapokea na kuyafahamu maneno yako matakatifu. Neema ikamkalie kila mmoja. Naomba neema hii pia ikamjalie yule aliyoko mbali kwa ajili ya kusikia kwake, akazijue siri na kuzifahamu nguvu za neno lile ambalo Mungu umeliweka katika Kristo Yesu, linaloweza kumpeleka mtu kuwa mkamilifu na kuweza kudumu katika ile kweli na kuishi katika ile kweli. Asante Masia, maana umetubariki, umetutia mafuta, umetufanyia wepesi wa mambo yote, na ukayaondoa makwazo, ukayaondoa yasiyowezekana, ukavunja vunja kila nira, ukabomoa kila kuta, ukaangusha ngome zote zilizokuwa zimejengwa ndani yetu zinazopingana na ile kweli. Ukatufunulia, ukatuonyesha wazi, akili zetu zikasikia na kuelewa na kufahamu mambo matukufu makubwa ya mwisho wa siku hizi ambazo Kristo umeonekana kwetu, jinsi ambavyo tunatakiwa kuishi, yanayotupasa kuyajua, namna ya kuyatenda na kuweza kuyaishi. Asante kwa ajili ya utukufu huu mkubwa, uungu wako ukiwa ndani yetu na nguvu zako zikiwa ndani yetu. Asante Masia, umetubariki mno. Damu yako imetutakasa, imetusafisha kabisa na imetuweka huru mbali kabisa na maadui na nguvu za giza. Neema hiyo umeiachilia katika kanisa lako, hata malango ya kuzimu haiwezi likatushinda tena. Asante kwa upendo huo, asante kwa wokovu, msamaha wa dhambi, uponyaji wa mwili, uzima wa milele. Asante, maana hakuna atakaye kukimbilia wewe akaibika. Kila analolifanya litafanikiwa, na yote ya kupendezayo umeyaweka mikononi mwao. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Amen. Mungu abariki. Kamda kwetu kamekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Wenye amani, amen. Sio vibaya kama tukiendelea kusema Mungu ni mwema juu ya mambo yote ya kimaisha. Mungu ni mwema kwa yale yanayoonekana. Mungu ni mwema kwa yasiyoonekana. Mungu ni mwema kila eneo. Tunapojihusisha na Mungu katika mambo yote, yeye anaonekana kwa lugha, kwa maneno, kwa sauti na kwa kila aina ya macho yanayoona. Mungu kwetu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuende tujifunze kidogo jioni leo. Na watu wameniuliza wengi kwenye mitandao, mwalimu, mwalimu, hujaposti kitu chochote, hatujasikia neno jipya. Na watu wanatamani kusikia. Na hata leo nimetumiwa message mbili tatu, watu wanatafuta message. Mbona hujaandika? Mbona hujatuma message? Mmoja akaniuliza, je, ni hela mtandao tukutumie? Nikamwambia hapana. Nimekuwa tuna mapumziko ya wiki mbili nikiwa na wageni wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hivyo inanitia moyo kuona watu wana kiu, watu wanatamani kusikia. Amen. Kwa hiyo kwa kukosa kwao wiki mbili hizi, wameenda wamefukua humu ndani kwenye mahubiri ya miaka 5, 6, 7 humu nyuma. Na mimi nikafurahi kwamba wakajifunze mengine huko zamani niliwahi kuyafundisha. Bahati nzuri Mungu ametujalia tumeziweka video za kutosha humu ndani za kuweza kuangalia kwa miaka zaidi ya 5 bila kurudia rudia. Haleluya. Jamani, tumeweka video nyingi. Si tujipigie hata makofi mazuri jamani. Inafaa kwamba watu wajifunze na watu waweze kuyapokea. Hebu jiona leo kuna percentage kubwa ya watu wana maswali ambayo nimeyaona yanahusiana na end times.
hasa nyakati hizi. Kuna nini kilichopo duniani kinachotakiwa tukijue leo? Kuna watu wanataka hiyo. Kuna watu wanatamani, kuna mambo ambayo duniani yanawasonga wanatamani kuyajua. Saa nyingine sio vibaya kama tutapata nafasi tukiyazungumza. Amen. Maana sehemu kubwa maombi ya wachungaji, wahubiri. Nimewahi kupata simu sasa hivi nyingi za wahubiri kuliko katika wakati mwingine wowote. Maaskofu na wachungaji kutoka madhehebu yote. Na nimebahatika kupata marafiki kwenye madhehebu yote sasa hivi. Na wengi siwajui. Wengi siwajui kabisa. Lakini wamekuwa wakiniambia kwa sijui kama wananitia moyo sana au ni kuniambia kwamba tunafurahi kwamba tumepokea. Lakini kwangu pia inakuwa kama ni faraja fulani, kwa sababu kumpata mchungaji akusikilize pia sio kazi ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahubiri yangu mimi sijui niyaweke wapi, lakini yamejengwa katika msingi wa Kristo. Yako ndani ya Kristo zaidi. Sasa kila mtu anasema ana ufunuo wake, ana ufunuo wake. Kwa hiyo kumsikiliza mwingine inakuwa ni ngumu. Sasa nikisikia wachungaji wananisikiliza inanitia moyo. Amen. Inanitia moyo, maana ni ngumu mchungaji kumsikiliza mchungaji mwenzake. Lakini unapopata mchungaji mwingine anakuambia, inatutia moyo. Haleluya. Sema amen, amen. Katika wengi hao wana maswali na maswali na maswali na maswali. Wengine kuniambia, mtumishi, tunatamani na ufike kwetu pia. Tunatamani uje kwetu pia. Tunafikiria mwakani. Bwana asifiwe sana. Tunafikiria mwakani tukualike. Kwa hiyo sasa mwaka kesho nina mialiko mingi, lakini sio zote nimesema ninaweza kuja. Amen. Kwa sababu mwaka kesho nina ratiba ngumu kidogo ya kubaki hapa nyumbani. Kwa hiyo nitabaki kwa muda mrefu hapa. Haleluya. Kwa mwaka kesho nitakuwa na vipindi virefu vya kutosha mimi kukaa nyumba ya Abrahamu. Kwa hiyo mikutano mingi, hata ile ilikuwa ya watu wanabuku mwaka mmoja kabla, kuna mingi nimeshazuia. Kwa hiyo nitapata muda mwingi, sivyo kama nilivyozoea kukaa mbali. Tipu hii nitabaki hapa, na kuna sababu kubwa ya kuwa nitabaki. Amen. Kuna sababu kubwa ya kuwa nitabaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nyakati za maisha haya tunayoishi ya siku za mwisho, amen, kuna elimu nyingi zitatokea. Kuna mafundisho mengi yatatokea. Na katika hizo elimu na mafundisho yatawachanganya hata na Wakristo. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye maandiko kwamba hata wateule wengi watapotea. Sasa haijalishi kweli tuna wahubiri wengi, yani hiyo sio tatizo, tuna wahubiri chungu nzima duniani. Lakini je, ni nini hasa wanatuletea? Amen. Ya, mahubiri ni mazuri. Na maombi na maombezi ni kitu kizuri. Hatuwezi kupinga maombi na maombezi. Hatuwezi kupinga neno la Mungu linapohubiriwa na mhubiri mwingine. Lakini kuna kitu gani tunaletewa cha kukuwezesha? Amen. Ufike mahali pa utimilifu au ukamilifu. Amen. Unajua mahali pa utimilifu au ukamilifu ni mahali ambapo ule ulimwengu wa roho ambao una nguvu kubwa sana katika kuutawala ulimwengu wa mwili na kuutiisha ulimwengu wa mwili usiweze kufanya chochote mpaka utakapokubaliana na huo ulimwengu wa roho. Uwe ulimwengu wa roho katika giza au ulimwengu wa roho katika nuru. Maeneo hayo mawili yanatenda kazi kwa nguvu kubwa sana. Amen. Sasa kwenye ulimwengu wa nuru unafanya kazi kubwa sana Kwenye eneo la ufahamu na hekima ya Kristo. Kwenye eneo hilo tu tukiweza kukomaa hapo, tukiweza kujiestablish kwenye hilo eneo, kumjua sana Yesu. Haleluya. Yaani si kumjua Yesu kimadhehebu, si kumjua Yesu kwa sababu nimezaliwa Mkristo, si kumjua Yesu kwa sababu nimebatizwa au nanena kwa lugha peke yake, haitoshi. Amen. Yaani uende kwenye viwango ambavyo uungu ule wa Mungu wa rohoni uliojidhihirisha katika mwili ndani yake Kristo. Sijui kama mnanielewa eh? Maana capacity ya nguvu ya Mungu kumkaribia mwanadamu, hakuna mwanadamu anaweza akaiweza kuipokea hiyo nguvu, kwa sababu ule uungu una nguvu kubwa, hata hizi vitu vilivyoumbwa haviwezi kumkaribia Mungu kwa sababu ya nguvu zake na utukufu wake. Amen. Lakini kwenye eneo hilo hilo akachukua uungu wote. Mungu akaingia katika asili ambayo maandiko yanasema akachukua namna ya utumwa. Akachukua namna ya utumwa, akaiondoa ule utukufu, akaondoa ile heshima, akaondoa vyote, akafanana na mtu yoyote aliye katika dunia, aliye dhaifu wa mwisho, wa mwisho kabisa. Sasa akaweza kula, akaweza kuvaa, akaweza kulala, akaweza kutembea kwa miguu, na wanadamu wakimshikashika na kumsongasonga na kumsukuma sukuma, yani ikafikia kiwango hicho. Haleluya. Huku ulimwengu wa roho, haleluya, tunaenda sawa eh? Yani yuko dhaifu sana ukimuona, dhaifu kabisa. Wanafunzi wanamwambia, mwalimu, wewe unasema nani amenigusa? Na unaona makutano yanavyokusonga songa. Yani yuko kwenye eneo hata ukigusana naye unaweza usione umegusana na nini. Haleluya. Yani hiyo ni ajabu sana, alifikia hapo. Alifikia hapo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho unapata picha jinsi ambavyo anaweza akauambia mti, hakuna mtu atakayekula matunda, alafu mti unakauka hapo hapo. Anasubutu kuambia upepo na bahari vikasikia vikamtii, upepo katulia na bahari katulia. Huyu huyu tunamsonga songa wa kiwango hichi, lakini anaweza akachukua mikate mitano na samaki wawili, makutano ya maelfu ya watu wakala. Ni nini huyu? Haleluya. Akaandika mwandishi mmoja katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Amen. Akasema hivi, naomba tusome. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuseme basi amen. Akaandika hivi kwenye kitabu kimoja cha waraka wa kwanza wa Yohana, the first chapter na ile verse yake ya kwanza. Lile lililokuweko tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona, anasema kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona tena twawashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Yaani hicho ni kipawa cha hali ya juu sana. Tunaelewana eh? Yaani unafika mahali anakuambia tukalipapasa. Inafika mahali Zamani andiko lasema hakuna anayeweza kumuona akaishi. Hakuna anayeweza kumuona na akaishi. Ni ngumu. Bwana asifiwe. Sasa inafika kwenye eneo anasema kwa habari ya hilo neno. Aliyeandika huyo mwandishi wa hicho kitabu akaandika eneo lingine akasema hapo mwanzo palikuwa na neno ambalo sisi tumelisikia, na hilo neno lilikuwa kwa Mungu, likaja kwa kupitia manabii, na hilo neno tulilolisikia kwenye vinywa vya manabii tumeliona hilo neno limekuwa Mungu, hilo neno. Haleluya. Hilo neno, alafu hilo neno eti likawa mwili. Sasa hapo unapiga mahesabu uwezo gani wa lile neno ulipojificha ndani ya mwili ukadhirika kwetu. Amen. Tukaona utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao haukukaribiwa na Musa. Amen. Hebu uchukue ule utukufu vile ambavyo anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli. Yaani neno anasema waambie, yani yeye mwenyewe hajasema kwenda mbele ya wana wa Israeli, anawaambia Musa waambie. Sijui lugha hiyo nitasemaje. Imetoka neno lilokuwa limemwambia Musa. Neno Musa anawaambia waambie, limekuwa transfer, limekuja kwenye mdomo wa Musa kwamba hao wa Misri mnaowaona mtawaona. Amen. Ule uungu umehamia kwenye neno, hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena kabisa, na kuanzia leo mtauona utukufu wa Mungu. Huyu Musa ameambiwa. Amen. Alafu hilo hilo neno linaingia ndani ya maji. Haleluya. Jamani, tusiangalie vitu kwa urahisi. Inatisha. Inatisha kwa kuwa sio kitu cha kufikiria kiakili inawezekana. Mungu hajamuona Waisraeli. Wanasema tu Bwana Mungu amesema na mimi, Bwana Mungu ameniambia, lakini kumuona hawajawahi kumuona. Leo kaingia kwenye mwili, alafu wanasema tukalipapasa, tukalikaa nalo, tukala nalo. It's not something easy yani. Kwa habari ya neno la uzima, kwa habari ya lile neno la uzima wa milele, tumekula nalo hilo neno la milele. Sasa Musa hana tofauti na mtu mwingine aliyoko hapa sahihi. Mnisikilize tu nyie wote mlioko na yule ananisikiliza. Musa hana tofauti, ni binadamu. Haleluya. Lakini neno likamjia huyo neno akamwambia Musa, waambie Israeli, Misri hao mnaowaona hamtawaona. Alafu bahari inasikia, inaachia njia. Neno linaingia ndani ya maji, linapangua. Kama kuna majabali ya kujikwaa kule ndani ya maji, miamba ya kujikwaa yanasogezwa kukusemea wewe. Amen. Ni kukusemea. Unatakiwa ukisoma historia kwenye maandiko, sasa na wewe uko wapi? Haleluya. Ukijikosa kwenye maandiko na wewe uko wapi? Na maandiko yana nafasi kubwa kwako wewe katika Kristo Yesu, ukajikosa mle ndani, hii dunia, ulimwengu wa roho, upande wa pili, upande wa giza, utakukoroga sana, utakuyumbisha sana, Utakuiumbisha mno. Yaani mpaka siku unaingia kwenye kaburi tutasema kweli Mungu amempumzisha. Hatuna ujanja. Mtumishi wa Mungu amepumzika. Yaani hata sisi wahubiri tutamshukuru Mungu, umepumzika salama. Maana ulipotokea, ulipoishi mpaka umeingia kwenye mauti, tunasema oh, Mungu ameona vema. Hatuna ujanja. Tunabidi tunasema Mungu ameona, alikupenda zaidi akakutoa. Maana angekuacha duniani ingekuwa hasara nyingine. Kwa sababu hatujui. Haleluya. Sasa ione ile nguvu ya ile sauti ya ile neno Shema, sikia ina ile neno, hata vumbi la kukuchafua nguo halikuwahi kutokea kwa Waisraeli. Hata miguu kuvimba kwa Waisraeli haikutokea. Hata nguo ya mwili kuchakaa, maandiko yanasema haikutokea. Mimi naomba iwe hivi, yule aliye katika roho akaingia katika mwili akajionyesha wazi. Siku moja alijionyesha mahali, siachagi kuhubiri hiyo kwenye mikutano ya Injili. Inanifurahishaga sana. Maana Biblia inasema ikasikiwa ya kwamba yuko nyumbani. Yaani Biblia inasema ikasikiwa ya kwamba yuko nyumbani Kapernaum. Nyumbani wapi? Mahali amepangisha nyumba, sio kwamba amejenga. Tunaelewana eh? Sijui alipanga self contained, sijui alipanga nyumba ya behewa liko kama godown, maana atajua siku moja Wakristo Wayahudi watamfuata pale wasikilize. Wakamkusanyikia mkutano mkubwa, pasiwepo nafasi hata mlangoni. Sasa walikuwa watu wangapi? Nyumba ilikuwa kubwa kiasi gani? Na huko nje kulikuwa na wangapi? Akawa, Biblia inasema akawa akisema nao neno lake. Take this. Anasema nao, sio anasema nao neno la Mungu. Lake. Maana tukiingiza neno la Mungu ina maana lazima aende kukopi. Sasa yeye aendi kukopi lile neno, ndo yeye. Tunaenda sawa eh? Mimi na wewe tumebeba kopi kutoka kwenye maandiko tukaamini. Kopi umehubiri nikasikia nikaamini. Kopi nimesikia Holy Spirit ameniambia nikaamini. Kopi kwenye ndoto na maono nikasikia nikaamini. Tumebeba. Yeye akisema nao neno lake. Alafu wakaja watu wanne wambeba mtu aliyepoza. Wakataka kuingia wakashindwa kwa sababu ya makutano mlangoni. Wakabomoa dari pale alipokuwapo, wakaliteremsha godoro la yule aliyelalia. Alafu akasema kitu ambacho Kiyahudi ni kufuru. Tunaenda sawa eh? Kiyahudi kwa sababu ya sheria na Torati, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuchukua position ya Mungu kwa habari ya kusamehe dhambi. Na dhambi haisamehewi mpaka una sadaka imetolewa. Tunaenda sawa sawa? Mnanielewa eh? Lazima damu imwagike ili ondoleo la dhambi lipatikane. Sasa ametokea huyo msamehaji, huyo akawa hahitaji damu tena. Hapa ametokea mtu mwenye dhambi, hapa ametokea mtu amepoza. Huyu jamaa anatakiwa kufa. Ulimwengu wa giza umemiliki mwili, umemiliki kwenye nafsi, umemiliki roho. Alafu anamwambia tu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Tunaelewana hiyo lugha eh? Sio kitu cha Kiyahudi kuelewa, hata sijui nisemeje, hisia za Myahudi. Ningeweza kusema hivi, nywele za msisimko ndani ya hisia zao ziliposikia umesamehewa dhambi zako. Kila vinyoleo viliota vipele. Na sauti ile ya mshituko kwa Wayahudi ikapeleka taarifa kwenye Torati kwamba huyu ndani ya Torati amekufuru. Hakuna awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Lakini nani amemjua? Nani amemfahamu ndo huyu? Nani amemkubali ndo huyu? Maana amejivua utukufu, akachukua namna ya utumwa, akavaa kuaibika, akavaa mwili, alafu at the same time anatamka mtu asamehewe dhambi. Nyie msifanye mchezo na hiyo hali. Alafu wasomi wa kimaandiko ya Torati ambao walikuwepo pale wakasema mioyoni mwao. Hawakufungua mdomo bado, mioyoni tu wameshafungua chapter za Torati zaidi ya 10. Tangu huko ndani kwenye Torati wakagundua huyu jamaa ameshaingia kwenye kukufuru, kana kwamba yeye ndiye Mungu, kana kwamba yeye sasa sisi ndio tumwabudu, kana kwamba sasa yeye sisi ndio tumuinamie, sisi ndio tumsifu, sisi ndio tumsifu. Humu ndani kulikuwa na kitu, kulikuwa na vita kwa Wayahudi wale. Wakitaka kutoa maneno mengine, akawauliza swali, kwa nini mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Amewaona, lakini makutano katikati, jirani na jirani, hakuna aliyemsikia mwenzake anawaza nini. Hamna. Huyu hajamjua huyu anawaza nini, huyu hajamjua huyu anawaza nini, lakini wote hawa wameshaonekana, wameshafungua kitabu cha Kutoka, wamefungua cha Mhubiri, cha Mambo ya Nyakati, wamefungua sijui, wamefika mpaka Kumbukumbu ya Torati, wameshajua kufuru imekaa wapi, wakashajua na hukumu ya huyu lazima wawe kufuru, jifananisha kuwa sawa na Mungu. Akawarudia kabla hawajaenda chapter ya kokota mawe, kwa nini mwafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia huyu aliyepooza, jiinuka, jitwike godoro uende zako nyumbani, au kumwambia umesamehewa dhambi zako? Lilipoulizwa swali la kitaalamu, akili zao wanasheria wa Torati wanaojua hukumu ya kufuru walienda kutafuta jibu haraka kwenye Torati. Haraka. Haleluya. Sema amen, amen. Wakayapata majibu haraka. Haraka sana. Majibu yakasema hivi ndani ya mioyo yao, kwenye Torati hakuna mtu mwenye mamlaka ya kusema mtu umesamehewa dhambi kuwa ni kitu chepesi. Haleluya. Isipokuwa ni Mungu peke yake. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kumwambia aliyepooza, simama, jitwike godoro uende, kama hayo mamlaka sio ya Mungu. Wakiwaza hiyo, Yesu akamwambia, kabla hamjatoa majibu, ngoja niwape majibu. Haleluya. Sasa mpate kujua ya kwamba mimi ninayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Haleluya. Kumwambia yule aliyepooza, masikio ya Wayahudi yote yamenyanyuka juu, vinyoleo vimesimama, msisimko, wengine wana hasira, wengine wanasema hapa kitaeleweka leo, hapa hatutatoka, maana haiwezekani kufuru mbaya kama hii itendeke mbele yetu, na mtu mwenyewe ndio huyu mdhaifu, mnyonge, hana chochote. Ni mafundisho gani haya? Sasa tuone. Anamwambia aliyepooza, sasa mpate kujua ninayo amri ya kusamehe dhambi. Inuka, Twike godoro uende nyumbani. Biblia inasema hivi, na mara ikaweka neno na, haleluya, na mara akainuka akajitwika godoro. Hakuna conversation nyingine. Sasa wote katikati ya vichwa vyao kuna alama ya maswali. Ameinukaje? Amewezaje kunyanyua godoro? Amewezaje kuweka kichwani? Mishipa na damu na nyama na viungo vimewezaje kusikia? Vitu visivyoweza kutii kwa haraka vimetii na kuchukua mguu kupeleka mguu wa kulia na mguu wa kushoto kutoka. Biblia inasema hivi, wakastaajabu, wakashangaa, wakasema namna hii hatujapata kuona kamwe. Sasa huyo ni neno. Haleluya. Huyo neno leo hawamtaki watu, wanachohangaishwa na vitu, wanahangaishwa na mali, wanahangaishwa ni kesho yangu, maisha yangu, vitu vyangu, watoto wangu, mali zangu. Yaani dunia ndani ya kanisa inahangaika na hivyo. Yangu, vyangu, mimi, wangu. Kuna mtu anataka hili neno. Wakati hili neno, mzee Yohana huyu Yohana aliandika huyu. Nimeulizwa swali na mchungaji mmoja. Amen. Nimeulizwa na swali leo asubuhi wakati naendesha gari. Mchungaji ananiambia, mtumishi, hebu nisaidie. Yesu siku moja alisema hivi na wanafunzi wake, unajua nikitaka kati yenu hapa wengine hawatakufa hata waone ufalme wa Mungu umekuja. Wako watu hapa. Yaani Yesu anatoa statement ngumu, si ndio eh? Jamani, msifanye mchezo na hiyo statement. Yaani kuna majamaa hapa mko hapa, kifo hawatakiona hata watakapoona ufalme wa Mungu utakapokuja kwa nguvu. Sasa mtumishi, katika ile neno Yesu alisema, alimaanisha nini? Mchungaji ananiuliza. Nikamwambia alimaanisha kwamba kuna watu ambao hawatatakiwa kufa, wako pale tu. Haleluya. Hawatakufa, yani hawatakufa kiroho au kimwili. Nikamwambia Yesu alisema kifo mwili, hakumaanisha kiroho. Sasa hiyo kiroho, je, wanafunzi wa Yesu hawakufa wote? Nikamwambia kuna waliokufa na kuna wengine hawakufa. Kama nani? Kama Yohana. Jamani, Yohana hata alichukuliwa akatumbukizwa kwenye pipa la mafuta aive. Wakati huo akitumbukiza kaunga wa ngano kule au kasamaki, utaona jinsi mafuta yanavyopokea kwa kushangilia, vile inavyokwenda kuunguza mifupa ya samaki na kuweza kumfanya samaki akawa chakula. Yohana mifupa ya kwake na nyama zake zilipoingizwa ndani ya mafuta, mafuta yalifanywa kuwa baridi kwa sababu ya uwezo wa kuona Yohana alichokiona, jinsi neno linavyoweza kuwa ndani yake. Akasema kwa habari ya lile neno tulilolisikia tuliliona. Sijui kama mnanielewa. Tunaenda sawa eh? Kwa habari ya lile neno tulilohubiriwa, mimi naweza kusema nimeliona. Sio kuliona, nimelishika, nimelipapasa, nimekula nalo. Sijui Yohana, sijui huyu Yohana huyu ufahamu wake ulikuwaje. Mimi nikiingiza kidole tu kwenye moto wa koroboi, pap, unatoa kidole haraka. Mwili una respond haraka, huu ni moto, usijaribu. Yeye anaambiwa Yohana, Yohana, tunakutupa kwenye mafuta. Si unaona pipa yamechemshwa?
Sema yeye, nimeona mafuta. Tunakutumbukiza huko. Unaweza ukabadilisha mfumo wako wa kufikiri na kumwona Yesu alivyo? Akasema hapana. Hilo neno nimeliona mimi. Ninyi mnangojea kulisikia kwa manabii, mimi nimeliona. Nyinyi mnasubiri liwatokee kwenye ndoto na maono, mimi nimelipapasa. Sasa hilo neno liko ndani ya haya mafuta, na milo neno ndilo naingia nalo kwenye mafuta kwa sababu nimelijua. Hakuna mtu anazungumza habari ya Yohana, wanazungumza habari Meshaki na Abednego walitupwa kwenye moto. Ndugu yangu, haleluya. Na Biblia inasema mtakapopita kwenye moto hamtateketea. Ndugu yangu, usipoliona hilo neno, yani kabla hujaingia kwenye moto utashangaa hilo joto tu. Sasa saa hii mapito magumu ya maisha ya kila siku ndiyo yanayotuambia, unajua maisha lazima uvumilie, mapito yake lazima upitie, lazima, lazima. Kumbe haturuhusiwi kuliona neno, haturuhusiwi, lazima tukubali mapito. Ngoja nikwambie, iko hivi. Yohana aliingia kwenye mafuta, Yohana alitoka kwenye mafuta, walijaribu kifo, hakiwahi kutokea, wakampeleka Patmo. Patmo pakawa ni mahali pazuri zaidi. Haleluya. Patmo ni kisiwa chenye asili ya kila nyoka wa sumu, na hakuna mtu atakayemfuata kule na hawezi kuogelea, maana na hao nyoka nao huenda ndani ya maji wakati mwingine. Kumbe jamaa anapopelekwa kwenye Patmo, nyoka wote, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, walikosa sumu, tunaelewana eh? Au hawakumuona Yohana. Sijui nitasemaje, maana hakuna historia ya aliyeingia kwenye kile kisiwa akaishi hata lisali moja. Sasa jamaa aliko kwenye kisiwa, eti Biblia inasema hivi, nami nilikuwa katika siku ya Bwana katika maono, nikaona, nikasikia. Ala. Ngoja nikwambie, iko hivi, ikifika mahali tukampokea ule neno tukamuona kama anavyosema Yohana, kama anavyosema Yohana, kuna vifo viko mbele yetu havitatuona. Kuna magonjwa yako mbele yetu hayatatuona. Kuna umasikini huko hapo mbele hautakuona. Wengine wakianguka wewe utaendelea kusimama. Wengine tutakiwazika wewe utaendelea kuishi. Wengine wakipigana na maisha wewe unashangilia, unasema ameniona, amenifanya kuwa wake. Lakini ndugu, ukibaki tu una laana ya mjomba, una laana ya shangazi, una laana ya babu, una laana ya Tanzania, una laana ya Nyerere, una laana ya nani, walizika udongo. Ukibaki na mafundisho hayo unakufa. Tanzania itabaki nchi iliyobarikiwa, nchi iliyo njema, iliyotiririka asali na maziwa. Kama utaijua neema yako ndani ya taifa hili, utastarehe, hautalaumu kiongozi, hautalaumu chama, hautalaumu serikali. Ndugu yangu, kuna watu hawajui hata Mwalimu Nyerere ni nani na wanajenga nyumba sahihi. Nchi ina raha yake, lakini umekaa wapi? Unafundishwa na nani? Nani anakupandikizia elimu? Mimi natamani hivi, panua wigo, panua ufahamu, panua uwezo wa kufikiri juu ya Yesu. Sema amen, amen. Panua wigo wa ufahamu. Zamani tukisoma sekondari tunajua mitihani inakuja, wale wanaofeli mitihani. Mungu wetu samee, maana wengine tulifeli mitihani. Tunaanza mazoezi ya kusoma kwa sababu mitihani iko karibu. Ukiona mtu yuko hivyo lazima atafeli tu. Usianze kusoma kwa sababu unaenda kuingia kwenye mtihani. Soma kabla mitihani hujajua inakuja lini. Soma haraka, jifunze haraka, elewa mambo mapema. Wale wanaoweka miguu kwenye karai usiku wasilale.
Watashika mkia. Wewe ulishasoma mapema. Na mimi nataka iwe hivyo. Utayaona maisha mazuri mapema. Wengine mpaka waende kujua mpaka wamelogwa, mpaka hawana pesa ndio waende waanze kuombewa, watakuwa wamefeli. Hao ndio waweka miguu kwenye karai usiku. Anasoma, mbona sisikii? Kichwa kwa jina la Yesu, kichwa mbona ielewi? Kwa sababu hujasoma miezi 6 iliyopita. Eti unaweka miguu kwenye karai usilale, mtihani kesho asubuhi. Na waonaga watoto wa sekondari wanapita nje ya nyumba yangu hapo barabarani, hapo barabara lami, nikitoka na gari hivi nakuta mtoto anatembea na barabarani, haangalii tena mbele daftari na anaenda kwenye mtihani. Mungu wangu we. Huyu ni failure wa mwisho. Eti unaanza kuimba mapambio, unaanza kufanya maombi ya kufunga kwa sababu majaribu yamekuja nyumbani kwako. Anza maombi kabla majaribu, anza kumsifu Mungu kabla ya vita, anza kusoma na kujua mambo kabla mabaya hayajatokea. Na ukishaanza kujua, hutaogopa taratibu za ugonjwa unapotamkwa njiani. Ugonjwa utasema huyu sio mwenzangu. Haleluya. Sema amen, amen. Mnanisikiliza lakini eh? Sasa Yohana na wanafunzi 12 wengine pigwa mawe, wengine wanakwenda chomwa sijui na moto wameenda, na sisi tunahubiri haleluya, fulani alichinjwa akakaa mpaka mauti. Ehe. Lakini kuna mwamba alisema kifo, kifo unifanyi chochote. Na mimi nataka uamue, umasikini unifanyi chochote, magonjwa, laana unitingishi kwenye eneo hilo. Mimi nilishavuka hilo daraja, nilishapita kwenye hayo maeneo. Majaribu kwangu sasa sio kitu tena. Yaani jaribu likikuangalia nasema pale ni kucheza tu, hatuwezi chochote pale, hatusubutu kuingia pale. Haleluya, sema amen, amen. Nilikuwa na paka mmoja. Huyo paka alikuwa hodari sana wa vita. Amen. Siku moja mambwa ya jirani yakapita kwenye eneo la nyumba yangu. Wanaenda wanaenda mbwa wako raha tu. Pup. Wakakuta jamaa amejikunja hivi paka. Mbwa akamwangalia hivi wakajua huyu ana mazoezi ya muda mrefu. Mambo matatu makubwa yakarudi nyuma, yakamwangalia paka amesimama, paka kamnyau kamdogo, mambo ni makubwa, yakamwangalia hivi. Mambo akasema hapa tukisema tunajaribu hapa. Mmoja akajiona anaweza, akajaribu eti kumpita yule paka kwa kupita pembeni hivi. Mbwa alikimbia akilia, ui, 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 ui. Kanyau kadogo. Ninaamini katika maadui zako, hata kama wana maumbo ya kutisha kiwango gani, lakini kwa namna unavyojijua katika Kristo, ukikaa sawa sawa eneo lako la maisha yako ndani ya Kristo, haijalishi nje wanakuonaje, lakini ile nguvu ulionayo ndani inawafanya maadui zako hawakuoni mdogo, wanakuona mkubwa. Haleluya. Sema amen, amen. Wanakuona kubwa kwa macho. Ukiangalia yule nyau anakufa sahi. Mnanielewa eh? Yaani huyu nyau, Mungu namuombea rehema, maana anamalizwa. Lakini wale unaowaona, unaofikiria ndio wana nguvu, wao ndani yao wameshajua hapa tukicheza hapa macho yatakuwa yamefunguliwa. Wenye hekima wakarudi nyumbani, hawakurudi tena kupita kwenye ile njia nyau alipo. Yule alijifanya anaweza kumpita nyau, hakuna rangi aliacha kuona. Ninakuangalia wewe ndani ya Kristo. Kwa lugha hiyo hiyo, kuna wanaokuona mdogo sana, lakini hawajajua ndani yako wewe ni mkubwa sana, kiasi kwamba kwenye ulimwengu wa roho wanaokuona wanajua, hey, touch not my anointed. Msimguse huyu, ni mtiwa mafuta wangu.
Haleluya. Nayaona matunda mazuri yanayotokea ndani ya watu, matunda mazuri ya kwenye eneo la kiroho, eneo la ukomaa, kukua, kuwa maturity katika Kristo, kuwa kwenye viwango. Ufike mahali, haleluya, ufike mahali sio pepo tu anapiga kelele, kabla haujafika hilo eneo, kila pepo anasema hata kwenye ule mkutano usiende, mwacheni huyu mateka wenu aende, nyie kaeni nyumbani. Haleluya. Unafikiria majini hayana akili? Kama hayana akili, yaulize mbona yaliomba kuingia kwa nguruwe? Usitutupe kwenye shimo, turuhusu tuingie kwenye nguruwe. Wakafikiri kwenye nguruwe. We fikiria, mahali pengine wanasema, wanajua, wanasema tunatoka lakini tutarudi. Wana akili, ni viumbe viko na ufahamu. Sasa vikikujua na wewe vikikufahamu sawa sawa. Haleluya. Kwamba vile viwango vya aliye ndani yako ni mkuu, na wewe katika umbo tunakuona mwanamume mwanamke dhaifu kwenye mwili, kwa sababu tunakuangalia huna cash, huna nyumba nzuri, huna magari. Usijiangalie kwa magari, usijiangalie kwa nyumba, usijiangalie kwa fedha, jiangalie kwa neno. Ukishijaona kwenye neno, haya magari na vitu na mali sio kitu cha kufanya wewe tukuogope. Tutakuogopa kwa vile neno limekaa ndani yako kwa wingi. Huu ulimwengu wa roho ukishakutambua hivyo, vyote hivi vingine vyote vyote vyote. Yesu alikuwa anasema tununue wapi, tununue wapi mikate watu hawa wapate kula? Anaongea kama tajiri. Tunaelewana eh? Lakini ukimwangalia mfukoni hana hela. Anamuuliza Filipo, tununue wapi mikate? Lakini mfukoni hana hela. Sasa hata Filipo angemuuliza, mwalimu, wewe mwenyewe hauna hela, mimi unaniuliza nitanunua, nitatoa wapi hela? Halikuwa ana uwezo. Biblia inasema alijua atakalolitenda. Haleluya. Kulisha hawa watu hakumtegemei mfuko wa mtu aliye katika hali ya kutokujielewa. Anataka mtu mwenye kujielewa. Sasa ngoja nikuonyeshe. Alipochukua hiyo mikate, alichukua kwenye mikono ya mtu anayeeleweka. Amen. Sema amen, amen. Ninaamini sana kwenye hilo na nimelihubiri hili neno sana. Aliyekuwa na mikate, Biblia inasema ni mtoto. Ule utoto ni mwili. Lakini humu ndani yule sio mtoto. Sawa eh? Kwenye mwili Andrea anasema lakini yuko hapa mtoto, mtoto. Eh? Kwenye mwili macho ya Andrea mtoto. Ana mikate mitano ya shairi na samaki wawili, navyo ni nini kwa makutano kama haya? Mtoto mwili humu ndani yule sio mtoto. Aliona mikate yake, aliona samaki zake. Haleluya. Namna ambavyo vinaweza vikatumika kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Haleluya. Naye akaona hiyo, akatumia kama fursa. Akatumia kama hapa ndo game of chance. Hawa maelfu makumi ya watu elfu, nikizembea sitakuwa tajiri tena duniani. Sitakuwa milionea duniani. Sitafanikiwa duniani. Hawa makumi elfu hawa akili zao wote wanajiona wasomi kwa sababu ya akili wameenda shuleni, lakini ndani yao hawamuoni Yesu aliyeko mbele yao. Ndani yao hawamuoni Muumba mbingu na nchi. Ndani yao hawaoni ufalme. Hawaoni. Mtoto mdogo anaangalia hivi, haoni mtu dhaifu.
Anamuona aliyeumba mbingu. Anamuona kwake yeye anayeweza kusema na vyote visivyokuwepo vikawepo, visivyowezekana vikawezekana, visivyoumbwa vikaumbwa. Mtoto umbo nje, lakini ndani sio mtoto. Haleluya. Ndani sio mtoto. Ninatamani viwango vipi vya nguvu ya ufahamu ndani ya mtu. Ndani ya mtu. Nimesema siku za mwisho, nimeongea sana siku za mwisho. Mambo yatatokea mengi kabla unyakuo. Yatatokea. Yatatisha, yatagopesha dunia, lakini nataka nikwambie Biblia inasema hata wateule wengi watarudi nyuma. So, kila Mkristo sahihi anaangalia kwenye account ana shilingi ngapi, anamwamini Mungu kwenye hii account. Bwana Yesu asante, rakababa baba, na ka account baba baba baba, anamshukuru Mungu ile kabisa. Mungu naomba kasishuke, Mungu naomba kasipungue, Baba ongeza kaka pesa, aombi neno liongezeke ndani. Mungu akababa baba, katika jina la Yesu, haka kaela Mungu kamebaki kwenye account kwa jina la Yesu kasipungue. Haombi neno. Na nakwambia kale kaela kanapitiwaga, hawa wana kaombea kale kaela kanapitiwa. Kakiisha kanakwenda kwenye nyumba ya maombi, kananua maji. Mungu anirudishie tena nguvu yangu ya utajiri. Maana nguvu yake ya utajiri, nguvu yake ya utajiri ni kale kapesa kameshachukuliwa, basi anaamini kuna maadui wanachukua nguvu. Naomba iwe hivi, lile neno tulilolisikia sisi tulione. Sema amen, amen. Lile habari ya lile neno la uzima sisi tulipate, tuliishi, tutembee nalo, tule nalo, tulale nalo, tuamke nalo. Tukitoka malangoni, lile neno limeshatoka na wewe, linaenda kuperform mambo ambayo hata hatujayaomba. Hata hatujayaomba. Siku moja Petro anatumwa na Yesu. Saa nyingine hizi elimu ni ngumu sana. Kama una hekima ya Mungu, hii elimu ni ngumu sana. Ngumu. Ngumu, unajua Malia? Ni ngumu. Tunakamatwa, tuna kodi. Piga hivi mfukoni hamna, piga hivi hamna. Petro, tufanyeje sasa? Mwalimu, tungeanza maombi hapa tupata hata njia. Anambia ndani ya maombi, si una ndoano? Ninayo mwalimu. Petro anatembea na ndoano. Ndivyo alivyokuwa. Sijui ameanza kutembea na hiyo ndoano, hajaia kuiacha miaka yake yote, au siku hiyo ndo alipitia mahali akakuta dukani wameshusha bei akaichukua, sijui. Haleluya. Hivi wewe unatembea na Yesu una miaka miwili na yeye, hujawahi kuvuka, hujawahi kwenda baharini kuvua, kila kitu ana provide. Ndoano anatembea nayo. Huyu Petro ana akili ya kufikiria hivi, huyu jamaa tutaachana naye tu mahali, nitarudia kazini kwangu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo uwezo wake wa kumjua Yesu ulikuwa very low, very poor. Alikuwa chini sana Petro. Petro alikuwa uwezo wake wa kumjua aliye naye chini sana. Ndio maana ndoano hakuiacha. Anajua hapa mbele hatutoboi. Nikiona mambo yamegoma hivi naenda zangu mtoni. Yesu akamwambia Simeon, sikiliza. Wamesema lazima na sisi ambao ni wenyeji wazawa tulipe kodi. Sasa fanya hivi, mimi nimekaa hapa, nenda mtoni. Na mtoni hapakuwa mbali sana. Tunaelewana eh? Unayo ndoano. Petro hakujua Yesu anajua anayo ndoano. Maana mtu mnafiki siku zote huficha mambo yake asiri. Anakaa na wewe, kumbe anakuangalia tu, nitafaidika nini hapa? Maana si ndivyo alivyomuuliza Yesu, Bwana tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Yaani ukikaa na watu wa namna hiyo, kaa nao macho sana. Yesu alikuwa anawavumilia hawa watu. Ameificha ndoano kama Filipo alivyoficha ile dinari 200. Alijua Yesu hajui. Sasa alipoulizwa tununue wapi mkate, alijua Yesu hajui.
Kwa Yesu alitaka kuchukua tu hiyo dinari amuonyeshe mimi na uwezo kuyaongeza mapato yako kuliko kutegemea kipande kidogo iko cha pesa ya dinari 200. Mimi na uwezo wa kuprovide nguvu kubwa ya wewe kuwa tajiri. Lakini yeye Filipo hakujua, akamwambia hata hii dinari 200 nikikupa haitoshi kwa haya makutano. Akamwachia dinari 200. Ndio maana leo wachungaji tunauza maji, tunauza chumvi, maana hatumwamini Yesu. Wakiacha kuuza maji, I'm telling the truth. Wakiacha kuuza maji, I'm telling the truth, hawataweza kuweka mafuta petroli kwenye gari zao. Kila mchungaji, kila mhubiri wa siku za leo akiacha kuuza maji na mafuta na udongo na kitambaa na mshumaa, haya magari mnasema ana Range Rover amebarikiwa, kauza maji, sio upako. Siku serikali inapiga marufuku maji hayauzwi wala mtawaona wanatembea na wao huku mjini hawana gari ya mafuta, mafuta kwenye gari. Maana nguvu kubwa ndani yao ya jinsi gani nitamtumikia Mungu kwa kipawa cha neno lake bila kuuza maji nikafanikiwa, hawaoni. Mimi nilisema hivi, kama maji tutayaombea, kama maji tutayaombea yataponya watu, tutaomba DAWASA, inaitwa DAWASA au watu wa maji, DAWASA watuletee bomba hapa, mhubiri alishike libomba, kila atakaye kunywa maji amepona. Lakini sasa hawataki kuongea na DAWASA, wanatuletea chupa zao. Na mimi naona kama DAWASA wameingiliwa biashara, inabidi wadai haki. Maji ya upako, maji ya upako. Na DAWASA nao wasema maji yetu yana upako. Amen. Filipo akakataa kutoa dinari 200. Yesu akamuona tena Petro, una ndoano wewe. Mimi nimeiona, bado unanitilia mashaka. Ngoja nikuonyeshe mimi ndio mwenye fedha. Kashushe ndoano. Una samaki ukimkamata, fungua mdomo, ndani yake utakuta shekeli. Kisha ilete ile shekeli ulipe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Simeon anatembea na ndoano, alijuaje? Nayo. Na tangu lini samaki ana shekeli mdomoni? Hajawahi kufanya hiyo biashara, samaki akaona ana shekeli. Ameingia kurusha ndoano hivi, samaki mwenyewe ameifuata mwenyewe. Ndoano ilikamata samaki pasipo chambo. Kaila ile samaki, ile ndoano. Petro akasema, huyu samaki kwani hajui nataka samaki mwenye hela? Kwenda kumfungua mdomo, bonge la shekeli. Kalichukua shekeli. Nahisi tatizo la Petro hakumwacha yule samaki. Nawaambia ukweli. Biblia tu imetuficha, maana ni aibu sisi watumishi. Alimchukua samaki akamweka mfuko huu, akachukua dinari akaiweka hapa. Alijua tu huyu samaki labda na kesho atatoa nini? Shekeli. So dinari, shekeli. Dinari ni fedha inayotengenezwa yenye thamani ya chini kwa mauzo madogo madogo yenye change. Yenye change. Sawa sawa eh? Lakini kwa mauzo ya vitu vikubwa vikubwa pasipo change ilikuwa inatumika shekeli. Kwa hiyo nikija kama mahali, badala kutoa shilingi 50 50, ninatoa 10,000 kwa sababu kitu hiki ninachonunua ni cha thamani. Mungu akaonyesha uthamani wa nguvu ya neno lake. Kama tutamjua, hakuna mahali dunia hii, haleluya, unaweza ukaona kuna milima na mabonde, bali utaona kushinda na kufanikiwa. Sema amen, amen. Kamda kameenda. Kamda kameenda. Simama tumalize. Ile nilikuwa natamani neno moja. Shindania uungu wa Mungu usikuache katika mwili wako. Hilo tu.
Mnanielewa nyewe Wakristo eh? Uungu wa Mungu sio rohoni, ninanena kwa lugha, okay, nena. Lakini uungu wa Mungu, wengine wanasema the presence of God. Yaani mimi nataka uungu wa Baba, Mwana, Roho. Hawa katika ukamilifu wote walionao, ukae na wewe kwa namna ya mwili. Hiyo tu. Ukikaa na wewe kwa namna ya rohoni na kwenye mwili una njaa, rahisi kudanganywa. Lakini ukikaa na wewe katika jinsi ya mwili, amen, haleluya. Ukikaa na wewe kwa jinsi ya mwili, huu mwili, nimeona mtu mmoja, sio kama mmeshamuona ninyi, yuko kwenye mitandao, mzungu mmoja, sijui bwana kama mmemwona, anaenda baharini. Watu wanaenda baharini kuogelea, yeye akiakanyaga maji akaingia baharini, hata yeye mwenyewe anajishangaa, hajijui. Masamaki yale makubwa, yawe mashaki, madolphin, yanakimbia, yanatoka huko kwenye maficho, yanamfuata huyu bwana, yanakaa karibu naye, yanakaa, yani hayamgusi yule bwana, kama ana magnet, ana sumaku, wanamfurahia mno kukaa naye. Sasa wazungu wengine wanasema huyu bwana ana nini kiasi kwamba samaki hawa wanaokaa kule deep sea wanamfuata na kumzunguka, mamia ya samaki kwa jinsi ya mwili, na yeye anacheka, hey, mnaona? Na mimi nataka iwe hivi. Amen. Katika nguvu zote za Mungu katika neno lake likikaa ndani yako, kuwe na kitu kitakachovuta mema, kitavuta afya, kitavuta mahusiano mazuri. Vyote vilivyo vyema vije kwenye malango ya nyumba yako. Ukitoka vinakufuata, ukiingia vinakufuata, popote, kwa jinsi ya mwili. Acha ile mambo ya rohoni, maana mmekuwa rohoni sana. Kuna Wakristo wako rohoni mpaka saizi wako mlima wa Sakila, wana siku 30 wanafunga kule na kuomba, watoto wao wamekosa karo ya shule, maana hawana uwepo wa kuvuta, kuvuta, kuvuta. Vinavyokaa deep sea vinatoka mle ndani, vinakufuata, vinakaa nawe. Hawana uwezo. Wamesema sasa ngoja nikatafute nguvu za Mungu kule mlima wa Sakila. Sakila nafikiri mvua itanyesha itawakimbiza. Sasa wanatakiwa wapate neno. Haleluya. Sema amen, amen. Haleluya. Embu weka mkono kwenye mikono yako yote miwili kwenye kifua, sema tu naomba neno lako likae ndani yangu kwa nguvu kubwa yenye kuonekana kwa jinsi ya mwili, kwa madhihirisho ya uweza na mamlaka kubwa juu ya vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa jina lako Yesu, amen. Roho wa Mungu, asante kwa ajili ya neno hili. Yoyote anayesikia apokee vipawa vilivyomo ndani ya hiyo nguvu ya hilo neno, mamlaka yaliyomo ndani ya hilo neno, uweza kwa jina la Yesu Kristo. Hata yule wa kitandani asiseme mimi ni mgonjwa, hata yule aliye kwenye karibu na kufa asilione kaburi, aone ufufuo, auone uzima, aone kushinda. Na yule aliye katika hali ya madeni aone utajiri, aone mali, aone kuinuka, aone ushindi kwa jina la Yesu, amen. Tumemaliza, mpigia Yesu makofi mazuri. Ni saa 12 kamili, tunaruhusiwa kwenda nyumbani.